Uhali gani mabibi na mabwana, nawakaribisha kusikiliza hadithi fupi ya kupendeza. 1900 miaka ya 70, ile tarehe 12 na ule mwezi wa 6, ilisikika sauti ya shujaa ya kichanga kikilia. Hiyo ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba mbeba maono amezaliwa. Ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watano. Punde tu alipozaliwa, vita dhidi yake ilianza papo hapo, na ilikuwa ni ishara nyingine ya kuwa amezaliwa ili kupambana, yani born to fight. Hakika haikuwa rahisi mpaka kufika hapa alipo. Hospitali ni Ocean Road, wilaya ni Kinondoni, mkoa ni Dar es Salaam. Huko ndiko alikozaliwa mpambanaji huyu asiye na choyo wala hila na mtu, na huyu si mwingine ni Abduli Juma, mjukuu wa Kingo. Naam, ni baba wa watoto watano, rafiki yake mkubwa Adam Luta au Baba Tau. Hongereni kwa urafiki wenu wa dhati usio na chuki ndani yake. Mimi namwita kaka, watoto wake wanamwita baba, mke wake kipenzi anamwita mume, wanafunzi wake wanamwita mwalimu. Hakika unastahili kupewa maua yako. Pokea. Moyo wako wa kipekee ndio ulioufanya leo niwe pamoja nawe katika sherehe hii. Nyakati nyingi muhimu ulizipitia katika maisha yako, lakini leo ni siku muhimu zaidi kwako kuongeza mwaka. Hongera sana. Zawadi pekee ya uhai aliyokupa Mungu yatosha kusema asante. Hakika wewe ni mfano tosha wa kuigwa kwa waliopo na wajao. Hakika tasnia ya filamu nchini ina cha kuiga kutoka kwako. Wanaichipukia hukutazama kama mfano wa kuigwa. Endelea kuwatia moyo, kwa kuwa mchana nzi na usiku ni mbu. Maisha ni vita kila uchwapo. Usikate tamaa. Leo sina cha kukupa. Pokea hii kama zawadi na kumbukumbu muhimu katika maisha yako. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Enjoy your day my brother Kingo. At Dani_Mwangomba Instagram.
Rafiki zako tunasema happy birthday.
Kitaalamu zaidi bila kumwaga hata tone. Piga makofi kwake Kingo. DJ kidogo. Duma, wewe ni mtu mzito sana, basi tunaomba utuonyeshe uzito wako hapo kwenye ulaji huo. Yaani ukumbi mzima tunakutegemea wewe. Tunategemea ukubwa wako kwenye kula keki. Tena muongozana na mkeo, tafadhali usimwangushe mkeo. Kula keki kikubwa. Nimesimamisha mziki kwa sababu ya kuangalia uzito wa Duma, na mimi sijui nishuhudie huko hii neema hii. Safi sana jamani.